Shoprite.
Karibuni sana, karibuni sana.
Uko kwa foleni haitembei na nataka kuwa shtuka, umepitiliza hizi dakika za mwisho, usikubali kushindwa.
Na adhima nzima ya benki ni simu benki ni kuwawezesha Watanzania kufahamu vizuri huduma za kibenki ambazo si lazima uje benki ama uje kwenye ATM ama uende kwa wakala. Huduma hizo unaweza ukazipata kwa kutumia simu yako ya kiganjani, simu ambayo ni janja ama lakini zile simu nyingine ambazo sio janja, yani vitochi. Gari yetu ya mwisho sasa ya mshindi wa jumla wa benki ni simu banking campaign ni Toyota Vanguard. Vanguard ni gari ambayo pia ina heshima yake na hadhi yake, na ninafurahi kwamba aliyeshinda pia ni mtu mwenye hadhi zake na heshima yake. Kwa hiyo imeendana vizuri sana na yeye pia. Kwa heshima na taadhima kubwa, nishukuru sana sana, nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundombinu ambayo inatuwezesha sisi wafanyabiashara katika level ya taasisi, lakini katika level ya mashirika na makampuni kufanya biashara katika mazingira ambayo yanatuvutia sisi ambao tunafanya biashara. Na kwa namna hiyo basi tumeweza kuendelea kupata faida, na kusema ukweli faida hii inapatikana kwa Mtanzania mmoja mmoja, na faida hii inachechemua uchumi kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kwa maana ya taasisi yetu ya benki ya CRDB. Kama mnavyoelewa ya kwamba sisi tunapokuwa tunapata faida tunakuwa na uwezo wa kutoa mikopo zaidi kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wakikuza biashara zao wanaajiri Watanzania zaidi. Kwa hiyo nishukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia, lakini vile vile nishukuru Wizara ya Fedha na nishukuru sana sana BOT kwa kuendelea kuweka miundombinu ambayo ni rafiki na miundombinu ambayo ni wezeshi kuweza kufanya biashara. Kwa watu ambao wana umri zaidi, labda kuanzia miaka 50 kuendelea, watakuwa wanajua ya kwamba zamani ulikuwa ukija benki unakuja na kakitabu, na ulikuwa huwezi kupata huduma popote ya benki isipokuwa kwenye tawi la benki. Lakini miundombinu hii ambayo imewekwa na taasisi hii ya Benki Kuu ya Tanzania imewezesha tukaenda kuwa na mawakala, imewezesha tukaenda kuwa na ATM, imewezesha tukaenda kuwa na sim banking. Umeme ukikatika usiku, huna haja ya kuhangaika. Simu yako ya mkononi ambayo ina sim banking inaweza ikakununulia umeme ukawa umemaliza tatizo hilo pale pale. Sasa sim banking ina uwezo wa kufanya miamala 95% ya miamala ambayo unaifanya. Kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukalipia bili za aina zote, kwa maana ya maji, unaweza ukalipia TRA, na nashukuru leo tuna manager wa TRA hapa, makusanyo yanafanyika kwenye sim banking. Lakini vile vile unaweza ukalipia ada za watoto, unaweza ukafanya miamala kwa maana ya kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti nyingine, kutoka CRDB kwenda benki zingine, kutoka CRDB kwenda kwenye mitandao ya simu kirahisi sana. Na unaweza ukalifanya hili hata ukiwa kwenye kikao, mtu anakudai, hamna haja ya kuhangaika na kuambizana maneno magumu. Unaingia kwenye sim banking, unamlipa, unamtumia na risiti ya malipo. Kwa hiyo ni kurahisishwa kwa hali ya juu ya huduma hizi za kibenki. Hatujaishia hapo. Kwa sasa hivi nadhani mnaweza mkajua ya kwamba pia tunaweza tukatoa mikopo kwa kutumia simu yako ya mkononi. Mkopo wa salary advance, mkopo wa pension advance, mkopo wa boom advance. Na sasa tumeenda mbali zaidi, wafanyakazi wa serikali wanaomba mikopo pia kidigitali mpaka milioni 200. Hii ni benki ambayo ni mahiri, ni benki ambayo ni bunifu, ni benki ambayo kila Mtanzania anatakiwa angalau awe na account ili kuhakikisha kwamba maisha yake yanarahisishwa. Lakini watu wengi watauliza, sasa kampeni imeisha, nini kinaendelea? Tuna habari njema.
Ambazo of course tutazizungumza vizuri, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tunzo Point kwenye sim banking. Unapofanya miamala tunapata Tembo Point, ambazo hizi Tembo Point zinakusaidia kurudishiwa fedha zako unazozitumia. Na hizi Tembo Point unaweza ukaziconvert kuwa pesa na ukazitumia kwenye kufanya malipo yako ya kawaida ama kutoa fedha hii kwenye ATM na sehemu zingine katika CRDB. Kwa hiyo kwa maana ya kuwazawadia Watanzania, hii inaendelea. Fanya miamala mingi iwezekanavyo, uweze kutengeneza Tembo Points nyingi iwezekanavyo, ili siku ambayo utataka kuziredeem unaweza tu ukazigeuza zikawa pesa na ukatumia pesa hiyo. Na pia nadhani mtakuwa mnafahamu ya kwamba tuna washindi wetu wa kwenda AFCON. Na Zono manager jana alikuwa yuko Tanga kule anazawadia watu ambao wanatumia Tembo Card. Tuendelee kutumia Tembo Card, tuendelee kutumia sim banking, tuendelee kutumia wakala na ATM za CRDB. Rai yangu sasa kwa Watanzania, tumeona jinsi gani benki yetu ya CRDB ilivyo kiongozi kwenye kuhakikisha ya kwamba tunarudisha kwa Mtanzania. Toyota Crown 5 sio mchezo. Na Vanguard mnaiona iko hapa sasa inaenda kwenye mshindi. Kwa hiyo Watanzania ambao hawana account na benki ya CRDB, fungua account leo, na unaweza ukafungua kwa kutumia simu yako ya mkononi, yani sim banking.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana benki ya CRDB kwa kampeni hii. Najua mimi ndo mshindi mkubwa kuliko wote, kwa hiyo nishukuru sana kwa niaba ya washindi wenzangu wote ambao pengine hawatapata fursa ya kusimama leo baada ya kuwa mimi nishakabidhiwa zawadi hii kubwa kwenye kampeni hii. Kwa hiyo kwa niaba ya washindi wengine wote ambao wameshinda zile milioni 300 na kitu ambazo kiongozi na mgeni rasmi hapa ametueleza, lakini ambao wameshinda kompyuta, wameshinda na vitu vingine vyote, kwa niaba yao wote ni washukuru sana kwa kuendesha kampeni hii. Lakini vile vile kwa niaba ya wateja wenzangu wote wa CRDB popote pale walipo Tanzania, na nafahamu vile vile CRDB na matawi nje ya nchi ikiwemo Burundi, kwa niaba ya wateja wote wa CRDB Tanzania nzima, vile vile niwashukuru sana kwa kutujali sisi wateja na kuendesha kampeni hii kubwa ambayo imehitimishwa leo kwa mimi kuwa mshindi wa gari ya aina ya Vanguard. Simu yangu ni tawi, naweza nikafanya kila kitu kwenye simu. Sasa ipo dhana ya sisi wateja, dhana ya makato, kwamba watu wanapofanya miamala kwa sim banking wana makato yake ni makubwa, lakini kimsingi ukitumia sim banking, mimi nakaa Tengeru, nikisafiri kutoka Tengeru mpaka kuja Usa River, kwanza kuna rasilimali muda, lakini nitatumia mafuta au nitatumia nauli ya daladala. Lakini kwa muamala ambao nitafanya nikiwa nyumbani, kwanza nitafanya kwa uhakika, lakini mbili nitafanya nikiwa pale pale, na tatu nitapata na risiti yangu hapo hapo. Lakini ukiangalia makato, labda nitakatwa shilingi 336, ningesafiri ningetumia 1400. Kwa hiyo nadhani sisi tu wateja kubadilisha fikra na kubadilisha mindset.
Maisha ni rahisi sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.